XXL CloudsFM on air. T.I.D yuko hapa, ngoma mpya unaisikiliza na dakika 0, na before that story mbili tatu lazima zihusike. And by the way, tuna official Aje remix ya Alikiba featuring MI.
Oh yeah.
Na yenyewe pia utaisikiliza. Alafu T.I.D ana ngoma nyingine ambayo inakuja kama bonus track ambayo alifanya kwa ajili ya Valentine. Where you are, man?
Oh yeah. Huyo hapa, huyo hapa.
Ah, okay.
Cousin, I'm here, man.
Studio kubwa mzee, unajificha nyuma ya kompyuta sikuoni.
Hapana, hapana. It's too many MCs and not enough mic. Mic chache, man.
Inakuwaje?
Alhamdulillah.
Shwari. Karibu kwenye XXL.
Nashukuru Mungu. Nashukuru sana.
Umeniambia kuhusiana na ngoma ya Woman ilikuwa itoke
Ilikuwa itoke Valentine kama nilivyopanga.
what happened?
Yeah, kulikuwa kuna matatizo yalitokea kidogo kwa upande wangu.
Ah, okay.
Actually sio matatizo madogo in a way. So ikadelay procedure yote, lakini baada ya kupata mwaliko huu wa Ijumaa wa XXL, the biggest show in town.
They already know.
Yeah, so I've decided to tumia hii nafasi vizuri. I can deliver this song because toka nimerekodi nimefikia kwenye hatua za mwisho kabisa. Nafikiri nitasafiri wiki kama ijayo hivi, nitakwenda South Africa kumalizia hii video yake.
Okay.
Oh, katika hiyo Woman in this one ambayo tumesema tumeitoa kama ni kama bonus.
Kama bonus track. Yeah.
Lakini kuna remix yake itakuja. Alafu kama vile nimemind kumshirikisha Diamond vile.
Okay. Kama umemind?
Oh yeah. Amependa.
Nimependa zaidi.
Ah, okay.
And it's too personal, it's too touchy, you know what I'm saying?
Yeah, okay.
So Diamond got the news already, nafikiri. So we're going to do the remix as soon as possible.
Okay, sounds good, sounds good.
Yeah.
I hear kwamba ngoma imerekodiwa special kwa ajili ya mtu fulani kwenye mahusiano yako. Correct me if I'm wrong.
Oh yeah.
Yeah. This song is dedicated to a special woman that I met and I really admire her style, her life. She's more than a woman. Unajua, and she is, wow.
Yani sasa T.I.D ndo anahitaji sasa kadi ya kwenda kwenye Love Melodies and Light siku ya kesho.
Hapo tunatija hapo sasa. Oh yeah. Ya kesho.
Unajua zile?
Yeah.
Unajua zile? Nani huyo?
Yaani kuna vibe fulani.
Alafu unajua mimi sijawahi kumsikia T.I.D anafunguka kwa style hii.
Tulia sasa, msikilize, msikilize.
Love and Melodies, I've been invited.
Oh yeah?
Yeah.
Ah, bas.
Nafikiri Tira alinipigia simu sema she caught me in a wrong situation.
Yeah.
Tira, mimi nimetoka jela, psychologically I'm not okay. Nitakujaje kwenye party yako? But after sitting down having lunch with my mom na vitu hivyo na hivyo, nikafikiria kwamba nimemkosea Tira. Oh my God. But anyway, I'm coming. I'm coming with my girlfriend there. And I
Oh
Oh yeah?
want a special red carpet for me, you know what I'm saying?
yeah.
Yeah.
Ah, mapenzi mubashara.
Umeona bana, nice man.
Yeah, you are invited, you should go.
Sawa.
Why not?
Kabisa, for sure man, for sure, for sure.
Why not?
So hii single itakuwa ni kwa ajili yake. Kwa tutaisikiliza baadaye. Na kuna single nyingine pia ambayo umefanya na Fid Q, hiyo ndio official release sasa.
Yeah.
Yeah, exactly. Tumesema tuitoe hii nyimbo doesn't, sababu hii nyimbo it's going familiar with the situation I've been through kwa muda huu wa wiki moja mbili. Kama umeona nimetrend kwenye vyombo vya habari sana, and then the subject is like I was detained, nilikuwa ndani, Mheshimiwa Makonda ameniita toka the first step naingia Central.
Vibaya mno. Wengine wanakuita we snitch.
Wengine wananiita Miss Nichi, wengine wananiita mimi the
Bwana bwana.
Nyama.
creativity guy, the creator, wengine they worship me, wengine wanasema hivi nikitokea,
Wengine the character.
Bwana bwana.
wengine the biggest picture. They have their versions. Unajua hadi saa nyingine it's confusing me. Lakini mwisho wa siku namuomba Mungu Subhanahu wa Ta'ala always should guide me to the right path. Nafikiri kuna message moja ameniandikia Fid Q, nafikiri Fid Q labda alikuwa anataka, alikuwa kwenye mawazo yangu.
Ai.
Lakini yeye amenikumbusha kwamba you thought this, so be that. Kwa hiyo mimi nimefikiria vile nafanya hivi sasa. Kwa hiyo saa nyingine tunaenda huku tunarudi nyuma. No guys, let's do it this way. Sasa tumeamua tufanye hivi. This is for our own good, for our nation. Watu wengine wananiangalia mimi as an icon. Yeah, as an icon. So whatever I'm doing, nimeanza kuvaa vipensi nchi nzima, watu wanavaa vipensi kichizi.
Bwana bwana.
Wengine hata miguu membamba lakini vipensi. You know what I'm saying?
Yaani unamsema nani? Yaani Castro Dixon au nani?
Ah, no man, I didn't say that.
Oh.
You know?
Okay. Oh.
Mchomvu naye mguu kama unataka kukata lingi hivi. Unajua kama unakata lingi afu una kishi unarudi tena.
Oh.
But the main point is that unajua ni kwamba they see me there, they want to try to be like me, look like me, the way I do, kila kitu nafanya kina reflect. Kwa hiyo sometimes when I be a bad person, napokuwa mtu mbaya kabisa kabisa kabisa, na wao watataka kuwa mtu mbaya, mnyama, the negative mnyama.
Mnyama kabisa.
You know what I'm saying? So this is the time, it's a wake up call. Na mimi nataka niwaambie kabisa, I've chosen the right path. Na sasa nawatoa na wao. Umeelewa? Nawatoa watoto. This is a message. Lazima ni deliver. Mimi sasa, because I've been through this thing with the 4 years experience, lakini mimi mwenyewe nime experience hiyo kitu siku moja tu. And watu wamenishawishi bana, hey, come on, come on, let's do this, let's do that. But in fact, sikujua zile consequences ambazo mimi naziingia. Na ningejua kwamba mimi I'm going to be a person that going to jail, I will never touch that thing.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nawaambia msiingie kwenye vitu ambavyo hamjui effect zake. Kwa hiyo mimi natakiwa ni deliver elimu. Niwaelimishe, niwaambie kwamba guys, man, no, this is too personal. It's one on one. So kama nimeitwa ambassador for the best of Tanzania, ambassador kwa kusaidia Bongo Flavour, ambassador kwa kuokoa vizazi vinavyokuja. So this is a major key for me. Nashukuru sana Mr. Mtangazaji Tarzan. Is there anything you I'm like nafunguka hadi I'm so scared, man.
Amna, usiogope, usiogope.
Bana, kupitia ukurasa wa CloudsFM TZ Instagram, comments ni nyingi sana. Tutakuja kucheza nazo baadaye kwa sababu tuko mubashara, I mean tuko live, sio eh?
Okay.
Bana, maswali yako mengi sana T.I.D, yako mengi sana. Watu wanaona kama kuachilia mbali ile story ya snitch and all that and all that. Wanaona kama huyu jamaa I get paid to be there.
Is it?
Ni.
Ngoja tuanzie hapo hapo.
Okay.
Unalipwa kufanya hichi ambacho unakifanya?
Hapana, hapana. Hii ni presentation ambayo naiomba kwa upande wa serikali kama watakuwa tayari.
Okay.
This is my own campaign. Kama nitapata sponsors au serikali wakinipush ndio nitaweza kuifanya. But so far sijalipwa chochote. This is a structure. The structure ndo naanza hivi. But nikipata ushirikiano wa serikali wakinilipa ili niweze kudeliver message kwa society nzima itakuwa sawa, lakini so far so good, sijalipwa na mtu yeyote.
Okay. Kwa jinsi ambavyo wewe unatazama, unafikiri vijana wameathirika kwa kiasi gani dhidi ya matumizi ya madawa ya kulevya?
Unajua hivi vitu doesn't maybe in a way vimegawanyika kwa tofauti. There are some kind of drugs zinatumika na watu wengine, wengine wanakula mirungi nayo ni madawa kulevya. Some people wanavuta sana bangi, wengine they inject, wanajichoma sindano za heroin. That's the most dangerous way to use drugs, sababu ile straight inaenda kwenye system yako ya damu, it kills you. Unakuwa na magonjwa ya ngozi, unakata ringi, unakonda sana, you can easily get TB, something like that. Kwa hiyo it depends watu wameathirika vipi. But for me I can tell watu wengine wanaiga. Unajua sasa hivi ukiangalia hata wale mateja wa barabarani barabarani wanaonekana ni wao tu wachache. It's like the society inaanza kupata idea kitu gani kinaendelea. So if you can get rid of that one, tutakuwa tumepiga hatua kubwa sana. Yeah.
Unafikiri step ya kwanza kabisa mtu kuichukua kwa yule ambaye sasa anasema no, inabidi niache kutumia madawa ya kulevya ni kipi?
Hivi vitu ndio maana tukasema kwamba they need education, wajue ni kitu gani wanaingia kwanza, and they know what they should do. Stage ya kwanza tu mtu anatakiwa apate msaada. Apate msaada. Kitu cha kwanza apate msaada, asaidiwe. Unajua wale ambao wanaumwa nini, they need to be taken care of so that the poison ambao wanayo kwenye mwili wao iwe imetoka. Wanatakiwa wapewe hospitali, kwenye hizo sober house, wanapewa dawa fulani, wengine wanaenda wanakunywa something like methadone. Yeah, that's how they should be treated in a way.
Yeah. So sema T.I.D, kitaani tunaona watu wanatumia drugs, wanaenda kwenye sober house, wanakaa miezi kadhaa, alafu baada ya muda tena wanarudi kutumia madawa ya kulevya. Unafikiri inasababishwa na nini?
Kwa experience yangu mimi, mi nafikiria the society na maisha walikuwa wanaishi hawataki kuyabadilisha. The best way to win this thing, mimi I've tried to win this thing na naendelea vizuri kabisa. I'm good because hata hivyo the effect ambayo mimi nilikuwa naipata once nataka kuparty tu system like that, lakini kwa watu ambao wanatoka sober house, hao ni watu wanatumia heroin, wanakuwa very addictive in the system yao, kwa kuacha inakuwa ni ngumu, wanakunywa methadone kama wengine. But Wanarudia kutokana na maisha ambayo wameishi mwanzo na wamerudi kuishi maisha yale yale. Hicho ndio kitu kitawafelisha. Kama wewe ulikuwa unaishi sasa Kimara, umetoka sober house unarudi Kimara, you meet same people, the same people who confused you.
Unakutana na watu wale wale. Yeah. Makes sense.
So at the end of the day, unatakiwa ubadilishe system yako ya maisha, wale watu unaokaa, watu unaongea nao, badilisha marafiki. It will help you in a way. Samahani sana lakini naongea Kiingereza na Kiswahili.
TID
Ehe, ndo hicho naona hapa watu wengine wanakuambia hujatupeleka sijui kwa ras wherever.
Hizi ndo hivi hivi. No, sasa hao ni Waswahili sana.
Unajua?
They are not my class.
Okay.
This is the class I've been raised.
I got you, man.
Hii ndio class ya maisha ambayo mimi nimekulia.
I got you. I got you, man.
Nimesoma wapi wapi, you know what I'm saying?
Oh yeah.
So sometimes when I want to express myself, lazima niji express the way najua mimi naji express.
Safi, safi, safi.
Kama hujaenda shule, shauri yako.
basi mimi nitakuwa na translate. Umeona bana?
Okay, bana, swali la mwisho kwa T.I.D kabla hujaenda kwenye break fupi, lakini T.I.D, unajiona ungekuwa wapi au unadhani ungekuwa wapi pasingekuwa na madawa hapa katikati?
Yeah. Kwa sababu kila mmoja anajua kwamba ni gharama.
Yes.
Yeah, it's too expensive. I think ningekuwa nimenunua kama magari mengine manane. Ningekuwa na magari manane labda. I would have done couple of best quality music videos. I would have, but I spent a lot. I spent a really a lot today, especially when I party on a night. I could spend like a lot of money. But this has come to an end.
It is for sure.
It is.
Okay, nilisema nita translate ile idea.
Yeah, sure.
Okay, kwamba T.I.D anasema angeweza kununua magari mengi kwa sababu hata akitoka usiku anatumia pesa nyingi kwa ajili. Sinimulike sana kamera, naona noma. Unajua mimi sio mtu wa kamera, unajua zile. Ingefanya maisha yake yawe mbali zaidi na imemwathiri kwa namna moja ama nyingine kwenye mziki wake. Vocally ama unakuwa kuna hela labda ilibidi uspend kuinvest labda kwenye video ukaipunguza kidogo, badala kwenda South Africa ukamuita Hanscana nini.
Yeah, vitu kama hivyo vimetokea. Vimetokea sana sana.
Sema Hanscana sijafanya kwa namna ya kukuoffend, ni mfano tu.
Ni mfano.
I'm sorry kama utakuwa umejisikia vibaya.
Ah, yeah, Hanscana hadi tumekutaja wewe mkali bwana. Acha mambo yako.
Asishike wewe.
Wewe vipi bwana, usiguse kabisa hapo. And somehow in a way, yani ndo hivyo yani lazima imekuwa kwamba nimeshindwa because I was concentrating and kwa influence pengine nachukulia vitu very easy. When you're high and you think you're on top, nobody can touch you sababu you're under influence. Unaweza kugombana na watu, ukawajibu watu vibaya. But when you're clean, unaweza kufanya vitu, you can save a lot of money. You can be a better person. You can even marry a good girl. Unajua? Yeah, man, you can fall in love. No, vipi bwana?
So it means kwamba ungekuwa usha fall in love kitambo na umeshaoa muda.
Kabisa. Kabisa, kabisa. Because this late nights is na break up nyingi sana. Oh, man, come on. It's over now.
It is.
Ai.
So T.I.D ana single mpya. Ziko mbili by the way. So hii single ya Alikiba featuring MI official remix na isogeza mbele, utaisikiliza kwenye jahazi kwa sababu kama time haitoshi hivi. Alafu tuko na T.I.D hapa, story mbili tatu. Najua una maswali mengi pia ambayo umetaka umeyauliza, so tutayapeleka hewani sio muda mrefu kwenye XXL CloudsFM. It's crazy Friday, man. No, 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 no. Hii ngoma sio bonus. Sio bonus kabisa. No, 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 no.
Ebane.
Mbona kitu full package mzee?
Da.
Oh my God, oh my God. Hiyo ndio Woman tulisema tutai release, lakini kwa bahati mbaya tukasema hii iwe bonus. Lakini kama wewe umesema hii sio bonus,
Ai.
Sio bonus mzee.
Ah, kuna bonus bana.
Tanzania piga kelele.
Yo!
So you already know huku ndani kuna hawa washikaji wengi kiasi gani, au sio bana eh?
So,
Unakumbuka kuna kama wiki mbili zilizopita kuna washikaji walinitumia message kwenye XXL kutoka Bukoba.
remember that.
Wakaomba waje kwenye XXL, na baada ya hapo Perfect akasema sio kesi sio deni, wadondoke tu anytime ambapo wana feel like, kwa sababu tulijua wako Bukoba tukajua hawezi kufika.
So, deal now.
Washikaji wamekuja bana, hawezi kuamini. Hawa hapa all the way kutoka pande za Bukoba.
Basi sogeni hapo basi.
Umeona bana eh? Karibuni kwenye XXL bana, au sio?
Yeah.
So mmekujaje kwanza nyie jamani? Mbona kama faster hivi?
Bana bwana.
Si ndio najua Mbashali yani.
Ongea kwenye mic mzee, ukiwa studio unaongea kwenye mic.
Sio bana. Mbashali yani tumetoka Bukoba moja kwa moja tumekuja ku event hapa nini?
Nyanyua mic.
Kwa hiyo si nani muda mwenyewe nini hapa Valentine nini wapenda nao kuona sisi tukaona sio kesi sio deni tusogee mpaka mjengoni nini?
Au sio?
Tunawasha popo kama kawaida.
Lazima. Unaitwa nani? Ngoja babu.
Haya.
Naitwa Gilbert Kenganze. Tokea Bukoba pande za Maruku pale Bukuna nini?
Au sio bana? Na wewe jamaa unaitwa nani?
Johannes Richard Ndiwaipa.
Na wewe unatokea huko huko Bukoba, sawa?
Ya, anatokea Bukoba.
Sababu time haituruhusu sana, karibuni kwenye XXL.
Eh bana, oya, yule jamaa aliyovaa t-shirt ya Clouds mimi namkumbuka.
Tunashukuru sana.
Ile t-shirt nimempa mimi mwenyewe. Rudi kwenye mic pale. Rudi kwenye mic. Nakumbuka nilikuwa niko hotelini, huyu jamaa alitusikia kwenye radio, tumetoka kutangaza kwenye radio fulani, akaja na baiskeli katukimbilia. Akaja akakutana na mimi, uongo uongo. Bukoba hiyo. Eh bana, ile t-shirt nani kakupa hiyo?
Bukoba kipindi cha pesa. Nani nilipewa na nani?
Wewe umenisahau.
Wewe hapo ni wewe hapo ulimagizia bonga kaileta hapo nikapiga selfie nikakwambia unitumie kwenye simu yangu mangu ukakausha hadi wa leo mwanangu.
Wewe ulikuja na baiskeli. Mimi nilikupa kuja na baiskeli ukaniona. Ah, anataka picha. Anataka picha ile mtu.
Mzee Chintatakwa.
Bana, tuko na Tigo na inaendelea kufanya uishi bila wasiwasi kwa kifurushi bila kukata, likiwa na salio. Yaani unajua zile umenunua kifurushi alafu kama bado kipo hivi alafu kama time ndo inakata.
Yeah.
Umeona ile za kukimbizana, sio unapiga simu nini ili umalize dakika SMS, hata una mazungumzo unaongea tu. Sasa hivi Tigo bana wana kitu kinaitwa Halichachi, kifurushi cha kwanza Tanzania kisicho na masharti ya muda wa matumizi kutoka Tigo. Nunua sasa hivi kwa kupiga nyota 148 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 4 Halichachi na utumie kifurushi chako mpaka kitakapoisha dakika, SMS na MB. Tigo, live it, love it.
Yeah.
Tunao kwenye Double XL right now, sio bana eh?
Da.
So
Namuona kapteni hapa.
Captain bana, tuendelee, haina noma, mzuka mwingi.
Tumalize. Okay, sawa.
Sasa T.I.D ana ngoma nyingine. Hii umemshirikisha Fid Q, right?
Yeah.
Inaitwa Maisha ya Jela.
Maisha ya jela.
Yaani mara hii ushaitungia na nyimbo au ni yale ya zamani unayazungumzia? Maana jela umepachezea kidogo T.I.D.
Kama ameendaenda.
Jela ameenda Chris Brown. Jela ameenda Nelson Mandela. Nagombea uhuru wa Bongo Flavour bado.
Au sio?
Vitu vya kutoka na kuingia hivi vitu hivi making me stronger. Sasa hivi sasa ndo nimekuwa captain.
Yeah. So jela hii ina
Hii ni kwa sababu imereflect na mambo ambayo yametokea pia juzi na vitu ambavyo tume experience. Kwa ni wakati wa kudeliver message, watu wajue jela kuna kitu gani, kuna yani ni kitu cha kuogopeka. So kama walikuwa wanafikiria they are going to do drugs, kama wataenda kufanya madawa wataacha. Unajua feelings ni message kwamba ujumbe ufike, yani jamii ijue kabisa effect hivi vitu ni nini nini.
Alright.
Ndio maana J Mad alivyoniambia hii, kwa nini tusitoe kwa muda huu, nikamwambia ni sawa, sababu kama tutatoa na Woman, tutatoa na hii. Kila nyimbo ina message yake, kila nyimbo ina sehemu yake.
Yeah.
So we give it up ili ujumbe ufike kwa jamii.
Mm-hmm.
So nataka uniambie ngoma ulirekodi muda mrefu kidogo.
Nyimbo nimerekodi muda kidogo.
Yeah.
Lakini hatukupata muda wa kutoa. Na nimeona ni idea nzuri sababu inabeba ujumbe wa vitu vyote ambavyo vinaendelea kwa sasa hivi.
Mm.
So ni message kwa jamii.
Alright. So inabidi tuisikilize hiyo ngoma.
Yeah, man.
Captain bana, kuna ngoma hapa inabidi nikuachie tu, Aje remix ya Alikiba. Utaanza nayo kwenye jahazi au sio?
Once and I, man.
Sema shades za kampeni za Captain vipi?
Shades za kinyama sana.
Ah.
Hizo mara mwisho amevaa Tom Cruise kwenye Mission Impossible.
Ai, Double XL inafika mwisho leo Februari 17, 2017. Tumepokea single mbili mpya, Woman pamoja na hii Maisha ya Jela, zote za T.I.D.
Shake.
Na kama unataka kuzisikiliza zaidi, Bongo Flavour kesho na Kennedy The Remedy kuanzia saa 6 hadi saa 9.
Kesho.
Wewe mwenyewe utaamua ipi ndio ipe A na nyingine ipe B.
I. Show.
Hii Maisha ya Jela amemshirikisha Fid Q.
Doesn't. Fid Q ametembea humo sana.
Yeah, why Fid? Kwa nini Fid Q?
Fid Q ni rafiki yangu wa karibu sana kipindi sana. Kwa hiyo by the time tuliamua ku express idea zetu kwenye hii wimbo Machungu Yangu, naye alikuwa karibu na mimi, so Fid Q mkali wangu. Yeah.
Haina noma mzee. Una cha mwisho cha kusema T.I.D?
Ah, noma, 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 noma.
Time imesonga kinoma noma.
Nachosema tu kwamba yeah, let's stay together, let's stay clean. Mziki bila madawa, maisha bila madawa, tunaweza tukaelimisha vijana wengine wasiwe kwenye janga hili. So that's all I can say. Otherwise, man, it's Friday and it's an XXL, man. I gotta go to party.
Bana, kesho LML kama kawa.
Yeah.
Au sio, ukiwa na mchuchumio wako, ukiwa na cute ambayo hajakivaa muda mrefu sana.
Yeah.
By the way, doesn't man. Sijachukua kadi zangu, hebu nipeni kadi zangu bwana.
Kadi zipi wewe?
We got it right here, man.
Kesho lazima nidondoke pale nani. Man, I gotta show off with my new clothes on. Unajua ile au mtu mbaya nimependeza chini mpaka juu.
Oh yeah. Sema askofu simtaki kabisa.
Askofu sio mtu mbaya.
Bana.
Mimi nataka kupigwa, yeye bado tu ananioji.
Kweli. Anakurekodi rafiki yangu.
Anapigwa baba.
Eti oh, T.I.D agonganisha magari kwenye 40 ya Nilan.
No, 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 no.
Kweli sasa mambo gani sasa?
Sasa mbona gari langu halijavunjika kioo?
Acha kuzuga.
Bana, Tukutana Jumatatu kwenye XXL CloudsFM.
Yo!
Wiki inayokuja kuna ngoma ambazo tutazipokea, mojawapo ni ya Lulu Diva, itakuwa ni siku ya Jumatano. Tutakuwa na single nyingine mpya kutoka kwa G Warawara pamoja na Jux.
Show.
So hiyo pia utaisikiliza wiki inayokuja. Asante kwa kusikiliza XXL. Tukutane kwenye
LML, Love Melodies and Lights na Aje Remix utasikiza kwenye Jahazi.
Melodies. We out.